Kwa upande wa kikosi na maandalizi ya jumla mnayofanya, ukitoa hiyo home advantage ambayo imekuwepo kwamba na mnasema mtaitumia, unaridhishwa na kila kitu kama shabiki?
Yaani naridhishwa, ila natoa tahadhari, sitaki Kapombe acheze. Natoa tahadhari. Kijiri aanze.
Utaki?
Sitaki Kapombe acheze na Mzamiru, Kijiri aanze. Mzamiru hakucheza kule na hakwenda, lakini hapa Kapombe asianze, aanze Kijiri.
Wewe timu.
Bado ni kijana, anajua kukaba, anajua kwenda na kurudi. Ingawaje katika kumalizia cross hasi sababu. Kwanza ujue kujilinda, alafu hizo enzeni hizo ni baadaye mbadala.
Kwa hiyo wewe wachezaji
Hata Balua sitaki aanze. Siku ile aliniboa. Piga watu wapo, tumeleta vijana, tuamini. Huyu kafukusa hivi, weka kitu. Beki tunazo nzuri na nakwambia na Jumapili niko uwanjani utaona.
Mapema tu.
Wao walijitengenezea kadimba kadogo kushangilia wenyewe, sasa lile uwanja linatapika.
Amchelewi kwanza kumchambua
Na tunaandaa kuwazomea mwanzo mwisho. Yaani kuwazomea, tunataka tutengeneze kitu cha kuwazomea. Vibe la kuzomea. Wao walitengeneza kadimba, wanachumaa wanakaa chini. Sasa sisi zomea mwanzo mwisho. Wana Simba kote mnakosikia, watakao kwenda uwanjani ni kuwazomea. Oh.
Lakini Coach Mwenda, hicho nachozungumza mnasemaga mfanye huwa mfanye.
Basi tualize. Na
Tafika dakika 35 mnaanza kumchambua Kibu. Huyu Kibu. Mnachambua wachezaji badala ya kushangilia timu.
alafu Kasuga, nataka nikwambie kitu kingine. Yaani ambavyo sina hofu, unajua kwa nini? Simba ilikufikia ni pakubwa. Simba ningekuwa na Mamelodi na Wydad na Al Ahly na timu ya Tunisia.
Al Ahly. Esperance de Tunis.
Yani lakini timu ambazo sasa hivi zina ambazo tumebakiza kuwa nafasi ya 7 na tunatakiwa tuwe nafasi ya 5. Tubakize timu mbili, Morocco ziko mbili, Misri iko moja, South Africa iko moja na Tunisia iko moja, 5. Lakini kwa nani kwa Libya? Yani nachukua, yani mimi sina pressure hata, yani hata moyo udundi na flat. Sinywi mvinyo siku hiyo nitakunywa mvinyo. Kwanza nataka niwakanye hawa wanaosema kwamba Simba ina kazi, yani wanaozungumzia Simba vibaya kwamba ana kazi kubwa katika kwenda makundi.
Yani
Wao wakumbuke kabisa kwamba Simba toka tumeanza mara 5 mfululizo haijawahi kuondoshwa. Kwanza mwaka juzi Simba ndio ilikuwa mbovu. Mimi mwenyewe mpaka nikahofu, lakini Simba ikaenda mpaka robo finali. Kwa hiyo nataka niwatoe wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba. Simba nimeiona makundi, yani naiona live. Kama hukushiba nyumbani kwako, ustaraji ugenini ukashiba. Wale walikuwa washibe nyumbani kwao. Huwezi ugenini ukaomba niongeze mboga ugenini. Kwako utasema niongeze, mke wangu ongeza mboga. Lakini mgeni huwezi ukasema.
Ugenini ukimaliza mboga unasema nimeshiba.
Wao kama hawakushiba Libya kuifunga Simba, wastaraji kwa Mkapa kuifunga Simba. Hiyo kitu na yani Kasuga na kukataza. Kwa sababu pale wamefanya panya ifanyaje, wamejitahidi kwa nguvu zote, wameshambulia ndio. Sisi hatukukaa na mipira, lakini sisi tukadhibiti kuokoa. Kwa wastaraji, heri wangekuwa wamepata hata bao moja, wanataraji draw. Kwao wameshindwa. Wataraji hapa tutoke nao draw, haipo hiyo. Na watapigwa kama ngoma. Lazima zining'inie 2 3, nachokuhakikishia. Na nakwenda kubeti.
Uwekezaji
Sibetigi lakini naenda kubeti.
unamwekea Simba.
Kuanzia bao 3 kwenda na kwenda kubeti. Na uhakika. Wale wameshindwa kuifunga Simba ugenini nyumbani kwao na vurugu zao. Unajua nikwambie, siku zote ukiona mtu anagombana kama vile ni watu ni hasira. Yaani wanajua kabisa sisi tumeondoshwa.
Ameishi nje ya matarajio.
Lakini kama kisoko unajiamini wala ngumi urushi, utazungumza na kwa furaha. Kwa nini wakaamua kufanya vile? Wanajua basi, yani zile ni hasira. Yaani kwamba nimekosa kumfunga huyu, kwa hasira zao ndio kwenda kufanya vurugu, kutupa chupa uwanjani. Mbingwa hatupi chupa. Anayejua mpira hafanyi vile. Wale hawajui. Wale pale wameishiwa, mbinu zao zikabaki zile.
Mwenda usijimalize.
Wakatoka kwenye mpira wakaenda kwenye vita. Yaani wametoka kwenye soka. Soka lina maneno mawili, football, mguu, mpira basi.
Na mpira.
Lakini wakaingia kwenye ugomvi. Sasa ina maana sio soka tena. Hawapo, hawana uwezo tena wa mpira.